Mambo ni vipi mwana familia wangu, ni time nyingine poa tunakutana hapa kuweza kuhabarishana na kujuzana machache kati ya mengi ya kimichezo ambayo yameweza kufika kwenye dawati letu hapa la Bongo Vibe TV. Kama ilivyokuwa kawaida yetu sisi kuweza kuyakusanya masuala yote ya kimichezo na kuja kukusogezea moja kwa moja kupitia hapa Bongo Vibe TV ili uweze kuhabarika mwana michezo wangu. Na kubwa kuliko hapa tunakwenda pale pale kuangazia yanayoendelea ndani ya timu ya Yanga Sports Club, hususani kuelekea kwenye mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Kama ninavyofahamu, ligi kuu ya NBC Tanzania Bara imeanza kuendelea ama imeanza kutimua vumbi siku ya jana, lakini kuna michezo mingine kadhaa ambayo itaendelea kutimua vumbi hapa katikati. Sasa kwa upande wa klabu ya Yanga, wao watarudi uwanjani katika ligi kuu ya NBC Tanzania Bara kucheza dhidi ya timu ya Mashujaa FC miamba hawa, ambapo watakutana siku ya tarehe 19 kwenye dimba la KMC Complex, ambapo kupitia kocha mkuu wa timu ya Yanga Sports Club kocha Pedro Gonçalves, yeye amekwisha weza kuweka wazi ya kwamba kikosi chake hicho ambacho kitakwenda kuvaana dhidi ya timu ya Mashujaa katika mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara kitakuwa na mabadiliko makubwa tofauti na kile ambacho mashabiki waliweza kukiona kwenye mchezo wa mwisho ama kwenye ule mchezo wa fainali ya Mapinduzi Cup. Hivyo tegemee kuona maingizo ya wachezaji wapya wengi wakiingia ndani ya kikosi hicho cha klabu ya Yanga kitachoenda kucheza dhidi ya timu ya Mashujaa. Lakini pia tuweze kutegemea kuona nyota mbalimbali wakianza kwenye timu hiyo ama kwenye kikosi hiko ambacho kocha Pedro kama alivyozungumza kitakuwa kina mabadiliko makubwa. Sasa mimi niko hapa kuweza kukutajia jeshi la wanaume 11 ambao kocha Pedro amekwishaweza kuweka wazi ya kwamba ndilo jeshi lake ambalo litaenda kupambania alama tatu katika ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Mchezo unaotarajiwa kufanyika siku ya tarehe 19 pale kwenye dimba la KMC Complex. Na mimi nitakusogezea moja kwa moja hapa mwanamichezo wangu ili nawe uweze kufahamu kikosi cha wanaume 11 ambao watakwenda kucheza kwenye mchezo huu hapo. Lakini kabla sijakusogezea moja kwa moja kikosi hiki ambacho kocha Pedro amekwishaweza kuweka wazi ya kwamba kitakuwa kina mabadiliko makubwa, naomba nikukumbushe jambo moja na la kimsingi mwana michezo wangu, kama wewe hii ndio mara yako ya kwanza unajoin nasi hapa alafu bado hujasubscribe channel yetu kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, basi nikwambie kiukweli wewe ulikuwa unapitwa na taarifa nyingi na zile nzuri za kimichezo ambazo sisi huwa tunakusogezea kila siku kupitia hapa hapa Bongo Vibe TV. Sasa cha kufanya sasa hivi ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu zote mpya zile za kimichezo ambazo sisi huwa tunakusogezea wewe kila siku kupitia hapa hapa Bongo Vibe TV, hakikisha unakwenda kusubscribe channel yetu kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha kutani on notification kwa kubonyeza alama hiyo ya kengele itakayotokea hapo pembeni. Maana ukishafanya hivyo wewe utakuwa ni mdau wetu wa kwanza na mwanafamilia wetu wa kwanza kuweza kujipatia kila aina ya taarifa mpya ya kimichezo ambayo sisi huwa tunakusogezea kila siku kupitia hapa hapa Bongo Vibe TV. Na kama wewe umekwishaweza kusubscribe channel yetu, basi twende kazi tukaangazie kuhusiana na kile ambacho nimeweza kukujuza hapo awali juu ya kikosi cha wanaume 11 kutokea kwenye klabu ya Yanga ambacho kitaenda kuanza dhidi ya timu ya Mashujaa kwenye mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Huu utakuwa ni mchezo wa kwanza ama ni mchezo pekee ndani ya mwezi huu hapa Januari kwa klabu ya Yanga kucheza katika mwendelezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Baada ya hapo klabu ya Yanga watacheza michezo miwili ya kimataifa kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Mchezo wa kwanza atakuwa ugenini kucheza dhidi ya National Al Ahly, lakini pia atakuja kucheza mchezo wa marudiano dhidi ya timu hiyo hiyo ya National Al Ahly kutokea pale nchini Misri. Kwa hiyo katika mwezi huu Januari klabu ya Yanga watacheza mchezo mmoja ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Sasa twende sasa haraka haraka tukaangazie kikosi ambacho huenda kitakwenda kuanza kwenye mchezo kati ya Yanga dhidi ya timu ya Mashujaa katika ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Bila kupoteza muda hapa kwa kuanza na golikipa ambaye atakayesimama kwenye milingoti mitatu, bila shaka kocha ataanza na golikipa wake yule yule, si mwingine bali ni Djigui Diarra ambaye yupo fiti katikiti kuweza kucheza mchezo huu hapa. Kwenye kombe la Mapinduzi ya fainali Djigui Diarra kuweza kuanza kutokana alichelewa kuingia mazoezini na kujoin kwenye training session ya siku husika. Sasa kwa muda ambao Djigui Diarra yupo mazoezini na timu ya Yanga, bila shaka kocha Pedro ataanza naye katika kikosi chake cha kwanza dhidi ya timu ya Mashujaa. Lakini kwa upande wa beki nambari 2 hapa tegemee kumuona akiingia mchezaji Kibwana Shomari katika eneo hilo la beki nambari 3 ama beki ya kulia, maana katika mechi za Mapinduzi kocha alikuwa anaanza sana na Kibwana Shomari, huenda alikuwa anamtengenezea game timing za kutosha ili aweze kurejea ama kupata utimamu wa mwili anaporudi katika mechi za ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Lakini kwa beki Nambari 3 hapa tegemee kumuona akianza mchezaji Chadrack Boka Isaka katika eneo lile la beki nambari 3 kwenye kikosi hiko cha klabu ya Yanga. Sasa kwa upande wa beki nambari 4 na beki nambari 5 hapa tegemee kuwaona mchezaji Dickson Job akishirikiana vyema na Ibrahim Abdullah Bacca katika kuhakikisha hakuna mazonge na mauzauza yoyote yatakayopita kuelekea kwenye lango la golikipa wao Djigui Diarra. Hapo ni kwa upande wa golikipa mpaka safu ya ulinzi. Lakini kwa kwenda kutazamia sasa kwa upande wa kiungo ambaye huenda kocha Pedro ataanza naye hapa, tegemee kuona pale kwa kiungo nambari 6 akianza na mchezaji Musa Barakonte. Musa Barakonte ni miongoni mwa wachezaji ambao walionyesha utofauti mkubwa kwenye michuano ya Mapinduzi Cup na ameonyesha kwamba ana kitu ila anahitajika aweze kupewa muda na nafasi za kutosha. Huenda kocha kwa kile ambacho Musa Barakonte aliweza kukionyesha kwenye michuano ya Mapinduzi, huenda akajenga naye imani na kuanza naye tena katika mchezo huu hapa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara kati ya Yanga dhidi ya timu ya Mashujaa. Lakini kwa upande wa winga nambari 7 hapa tegemee kumuona akiingia mchezaji si mwingine bali ni Maxi Mpia Nzengeli. Kulingana na nafasi hiyo, mara nyingi kocha huwa anaanza na mchezaji huyo Max Nzengeli. Mimi napenda kumuita mapafu ya farasi kulingana na kile ambacho anakionyesha uwanjani. Si mchezaji wa kupoa muda wote ndani ya dakika 90. Hivyo tuenda kocha Pedro akaanza naye Max Nzengeli katika eneo la winga ya kulia ama winga nambari 7 kwenye kikosi chake hicho. Lakini kwa upande wa kiungo nambari 8 hapa tegemee kumuona akiingia mchezaji Duke Oga Abuya. Duke Oga Abuya ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa na mabadiliko kadri anavyozidi kupewa nafasi. Amekuwa akionyesha kitu cha utofauti kadri anavyozidi kupewa muda na kuanza katika kikosi cha kwanza cha klabu ya Yanga. Kwa hiyo mimi sina shaka kwa eneo la kiungo nambari 8 ataanza mchezaji gani, si mwingine bali ni Duke Oga Abuya. Kwa upande sasa wa mshambuliaji kinara ama mchezaji nambari 9 ambaye huenda kocha Pedro ataanza naye ama kusimama naye katika eneo la mwisho kwenye timu yake hiyo kwenye mchezo kati yao dhidi ya timu ya Mashujaa, huenda kocha akaanza na mchezaji Prince Mpumelelo Dube katika nafasi hiyo ya mshambuliaji kinara. Lakini kwa upande wa kiungo nambari 10 hapa tegemee kumuona kocha akianza na mchezaji Pacome Zouzoua, maana Pacome Zouzoua ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaamudu kucheza nafasi mbalimbali ama ni wachezaji viraka kwelikweli, popote unapomweka anaweza kukupa kile ambacho unakitarajia kukipata kwenye mchezo husika. Kwa hiyo huenda kocha Pedro akaanza na Pacome Zouzoua katika eneo la kiungo mshambuliaji ama kiungo nambari 10. Lakini kwa kumalizia sasa na winga ya kushoto ama mchezaji atakayekwenda kusimama kwa nafasi ya 11 hapa, bila shaka tutaweza kumshuhudia akiingia mchezaji Celestine Ecua katika eneo hilo la winga ya kushoto kwenye mchezo kati ya Yanga dhidi ya timu ya Mashujaa. Hiko ni kikosi ambacho huenda kocha Pedro ataenda kuanza nacho kwenye mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara kati ya Yanga dhidi ya timu ya Mashujaa, mchezo ambao unatarajiwa kufanyika tarehe 19 kwenye dimba la KMC Complex pale jijini Dar es Salaam. Sasa huu ndo muda wako sahihi wa kutuambia maoni yako na mtazamo wako kuhusiana na hiki ambacho nimekusogezea sasa hivi, mwanamichezo wangu. Njoo tuambie kupitia sehemu hiyo ya comment, bila kusahau kufanya mambo makuu mawili ama matatu. Jambo la kwanza, hakikisha una like video yetu. Jambo la pili, hakikisha una share video yetu, na jambo la tatu na la muhimu, hakikisha una subscribe channel yetu kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe. Maana kwa kufanya hivyo wewe utakuwa ni mdau wetu wa kwanza na mwanafamilia wetu wa kwanza kuweza kujipatia kila aina ya taarifa mpya ya kimichezo ambayo sisi tunakusogezea kila siku kupitia hapa hapa Bongo Vibe TV.